Naam, pato la taifa linakwenda sambamba na ukusanyaji wa mapato. Sasa serikali imesema inaandaa utaratibu utakaowabana wamiliki wa nyumba binafsi za kupangisha kulipa kodi ya mapato kama wafanyabiashara wengine, kwa sababu wanaingiza kipato kisicholipiwa kodi. Utaratibu huo unaandaliwa na Wizara ya Fedha na Mipango kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, wakianza kwa kuwatambua wamiliki wa nyumba zote zinazoendesha biashara hiyo kote nchini. Mkombe Zanda kutoka mkoani Mbeya ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa muda mrefu wananchi wamekuwa wakijiuliza kwa nini serikali haikusanyi kodi kutoka kwa wamiliki wa nyumba za makazi wanazozipangisha kwa watu wengine, mapato ambayo yanaonekana kupotea bure bila ya kukusanywa na mamlaka husika, swali ambalo huenda sasa likapatiwa majibu na serikali ya awamu ya tano.
Ni mpango wa serikali kurasimisha sekta hii na kuiformalize sekta hii, tuwatambue wenye nyumba wote ni akina nani. Tukishawatambua sasa tunakwenda, serikali imejipanga, na kama Wizara ya Fedha ni sehemu tunakopoteza mapato.
Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Ashatu Kijaji amebainisha mpango huo wa serikali wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Mbeya na kusema kuwa serikali imedhamiria kukusanya kodi kutoka kwa wamiliki wa nyumba hizo.
Tukishamtambua tunaanza kukusanya kodi, hakuna tatizo kabisa. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa pamoja na Wizara ya Ardhi na Makazi, kwa pamoja linawezekana. Serikali imejipanga vizuri sana.
Mmoja kati ya wakazi wa jiji la Mbeya amesema fedha hizo ni mapato ya nchi yanayopaswa kukusanywa ipasavyo.
Maendeleo yanaletwa na kodi zetu sisi wenyewe, wananchi wanaofanya biashara, na lazima kwa sasa hivi tulivyo tunahitaji kujitegemea kama nchi. Wahisani wameshakuwa na masharti makubwa na nini, kwa hiyo lazima tubuni vyanzo. Kwa hiyo kweli kwa upande wa serikali kutegemea kukusanya kodi kwa baadhi ya wenye nyumba ambao wanafanya biashara kupangisha watu ni jambo jema.
Suala la wamiliki wa nyumba za kupanga kulipa kodi ni mjadala wa muda mrefu kutokana na wamiliki hao kupata mapato kupitia tozo la pango la kila mwezi kutoka kwa wapangaji wao, mapato ambayo yanapaswa kulipiwa kodi kama inavyoeleza sheria ya kodi ya mapato ya mwaka 2004. Mkombe Zanda, Star TV, Mbeya.